Refresh.
Okay, inakuwaje Bongo Tanzania? Ni Refresh na time hapa tuko na jamaa anaitwa Beka. Huyu ni mmoja kati ya wanamitindo wa Bongo ambao wanafanya vizuri sana. Inawezekana ni mara ya kwanza unamuona hapa kwenye Refresh. Basi leo umfahamu zaidi uweze kujua huyu jamaa kafanya vitu gani vikubwa. Harusi ya Jux bana na mke wake Pris imeacha story nyingi sana, au sio bana? Leo mwanawetu ana hoja yake moja amekuja nayo hapa. Leo pia alipata bahati kuweza kuvalisha baadhi ya mastaa na wakapendeza kinoma, lakini kuna baadhi ya idea ambazo amekutana nazo. Anadai kwamba kuna star amevalishwa alafu amepita na style yake ambayo yashai kuvalishaga nyuma huko kipindi cha nyuma, au sio bana? Beka, vipi?
Bana kama kamza.
Uko vizuri?
Safi.
Tuliweke sawa, hujaje kulalamika, lakini umekuja kuweka sawa kwamba ushawahi kufanya kitu bora zaidi ambacho umeona kimekuja kufanywa kazi tena mwaka 2025. Kwamba umtambui Beka, wamfahamu vipi? Beka ni nani? Kashafanya kazi ngapi za wasanii pia?
Bana ambao amfahamu Beka, mi bana ni modo lakini pia ni mtu ambao ni mwanamitindo. Kwa hiyo ni mtu ambaye anapenda fashion. Fashion iko kwenye damu. Kwa hiyo kwa haraka haraka siwezi kusema kama mimi ni designer au kwamba ni mtu anani, lakini napenda kwa mfano hata wewe nikiona kwamba una muonekano fulani, tunaweza tukafanya kitu fulani, tunafanya ndio. Ndio.
Ni mastaa wangapi ushawahi kuwavalisha mpaka sasa hivi? Au tuanzie juzi hapa kwenye harusi ya Jux. Ulivalisha watu wangapi?
Pale nivaisha watu watatu. Yani unajua kumvalisha sio lazima uende mtu umshonee, lakini mtu anaweza kaja bana na tukio langu fulani niende vipi? Kwa hiyo ukimpa bana piga hivi piga hivi inakuwa ni kinyamwezi. Kwa hiyo kuna mastaa kama watatu hivi. Kuna Kusa lakini wengine kidogo siwezi nikawataja kutokana na maelekezo, makubaliano.
Sawa, Kusa nilimuona akiwa na mke wake pale na ni moja kati ya couple ambayo ilikuja iko serious sana kwenye ile event na walinyoosha kinoma noma. By the way pia kipindi cha nyuma pia umefanya na wangapi ambao labda kwenye video mhusika kadhaa hivyo?
Kwenye video nimefanya video nyingi, hasa Wasafi. Kwa hiyo nimefanya ile Zuchu Sukari, mimi ndo mshikaji kwa kwenye maji nimevaa suti kama na nani. Kwa hiyo ni video nyingi sana. Kwa hiyo nikisema nizitaje hapa naweza zikafika hata 6. Lakini sasa unajua mambo ya video unapewa cast fulani unashutiwa hivyo. Lakini video ni nyingi sana nimefanya. Ndio.
Sawa, mbali kwa hiyo kuwa modo, wewe ni mtu ambaye unabuni mavazi kama bana tutokee hivi tuelekee hivi. Si ndio hivyo?
Ndio.
Okay, na kilichotokea hapa juzi kati kwenye issue ya harusi ya Jux na Pris. Red carpet watu walikuwa wananyuka sana, wamenyoosha. Kwanza unazungumziaje? Watanzania maana kama walikuwa serious sana.
Ya ile bana ile pale mwenyewe nilipenda kwa sababu tukae chini tukubali kwamba sisi sasa hivi kimitindo tuko mbali. Kwa hiyo mimi mwenyewe nilikuwa impressed na ile harusi na nini, ilikuwa kubwa sana, watu walipendeza. Yeah.
Sawa. Kuna jamaa anaitwa Chris Mziwanda. Alitokea na style moja hivi amejifunika maski fulani nyeusi, suti fulani black full. Alitrend sana na ameondoka kwenye Refresh. Tulizungumza naye akasema kwamba hili ni wazo ambalo aliamua kuja nalo. Aliona ni tofauti kabisa, alimvalisha pia anaitwa Wekisha, wakatisha kinoma noma. So baada ya hapo nikaona mitandao mingi ina kama inamnyoshia kidole, maana kuna namna kama amekopi huyu mshikaji. So wewe ukanishtua pia maana bwana, hii kitu nishakufanya zamani sana. Wewe umefanya 2022 alafu Chris amekuja kufanya 2025. So imani yako wewe kwa mara ya kwanza unaiona hapo, ulipokea vipi? Unaamini umeigwa?
Mimi kwa jinsi nilivyopokea nilipokea katika njia ambayo ni kwamba yani kuwa proud kwamba kitu nilichokifanya kilienda japo watu hawakuongea. Unajua unaweza ukafanya kitu alafu watu wakakubali ila wasiongee. Shelewa yashasemaga Chidi Benz kwa kwamba wanaogopa kushangilia huku vichwa vyao vinanesa. Kwa hiyo unaweza kufanya kitu watu waka appreciate, lakini mtu kuja front kwa bana umetisha, mtu anako hivyo. Kwa hiyo ile pale idea ni idea yangu, yani ile idea sijai kucopy sehemu yote. Lile vazi ni vazi ambalo founder ni yani ile mask kuonekana mtu umevaa mask vile ni Kanye ndo style zake zile. Lakini sasa kutoa ile style kuileta mpaka kwenye vazi la suti, ambao vazi ambao wote tumekuwa tukijua kwamba ni vazi ambalo ni official, lakini pia ni vazi ambalo limekaa kinani zaidi, yani kistaarabu, yani kwa sababu ukishaweka mask na nini si unajua. Lakini kulileta mpaka kwenye suti kwamba unaweza ukavaa suti lakini ukatia ile nani hivyo. Kwa hiyo kibongo bongo kusema ukweli mimi ile ni mimi mwenyewe yani kwamba ndo nilianza kufanya kile kitu na ni mwaka 2022, miaka mitatu nyuma. Kwa hiyo ile kuvaa gloves, kuvaa nini, kuvaa ile ilikuwa kama ina melemeta hivi. Kwa hiyo ni ile ni idea yangu, kwa hiyo nilivyoona pale nilikubali. Kwa hiyo Hata kama watu hawajajitokeza bana ulitisha, mimi mwenyewe ni kwa proud na hicho kitu. Kwa hiyo Chris ni mshikaji ambaye namkubali, ana muonekano, ni Mnyamwezi kwenye hilo hapo fresh kwamba simpingi, lakini kitu changu kile.
Okay, kwa so wewe hapo point yako kubwa ni kwamba hawajakupa ile appreciate ambayo wewe ulitengeneza kwamba suti unaweza kuvaa na hizi mask ukajifunika na gloves nini mkononi, ni hicho ambacho wewe unakidai.
Mimi nachotaka pale kwamba ile ujue bana, yani tusiwe na ile nani, yani kwamba kama kuna mtu fulani amefanya kitu tuwe na ile kwamba mtu yani tu appreciate kwamba bana hichi kitu bana wa fulani bana umetisha. Kwa hiyo hata ukienda toa point 3. Lakini kusema kwamba yeye ndo amenani uongo. Nilipenda alivyostua na nini, yeah, hivyo.
Sawa, Chris pale amedesigniwa na jamaa anaitwa Kisha ambaye ndo mchongo mzima aliusomea pale hivi. Ni mshikaji wako, labda mnawasiliana, pengine pia una kitu gani cha kuzungumza kuhusiana na watu ambao mna design mavazi? Unaweza jua kugongana kwenye mavazi pia inawezekana ikatokea sana tu hizo vitu. So unaizungumziaje pia?
Hiyo ninapoizungumzia na naizungumzia kwamba kwanza pale kusema ka design haja design. Na maana pale ujue ku design unakaa chini unachukua hichi unaweka hapa na hapa, lakini kama umechukua kitu fulani kule ukaja ukapaste hapo na koja design. Yani alichokifanya ni kama amemshonea, yani kamshonea haja design. Kwa hiyo haja design huyo. Yeah.
So kapita mule mule ambako wewe ulikuwa umetengeneza mwanzo.
Ile mask juu, gloves, aina ya suti aliyovaa, japo mimi sikuweka zile nakshi. Kwa hiyo kuna vitu yeye pale tu kaongeza, lakini ile ni style yangu ile pale. Sio kusema kwamba ni style yangu kwamba mimi na nyaraka kwamba naimiliki na nini, hapana. Yani kwamba nacho nani kwamba tujifunze ile kukubali unapoona kitu sehemu fulani nini, kubali tu, naaminia bana hapo umetisha. Yeah, hivyo.
Tuaminishe tu watu wamcheki Beka atakuwa na ubunifu, kwa sababu kama najua sasa hivi wanaona picha zinapita kwenye refresh hapa wanajifunza. Yes, Beka alianza 2022, nao iko Chris amekuja na hiyo style pia kabisa nayo. Tuaminishe. So mastaa wa kufuata sasa hivi kwamba waamini Beka ni bora zaidi, kumbe ana vitu, anawaza vitu kwa iko mbele ya muda yani.
Ya, ni kweli mimi na vitu vingi kibao, lakini pia kuna wasanii wakubwa nafanya nao kazi yani toka huko zamani, ya, zamani sana, kama wakina Ruby, Kusa, wengine siwezi kuwataja kutokana na makubaliano ambayo tulikuwa tukifanya kazi, si wajua. Lakini kwa hiyo mimi nachotaka nani kwamba mimi ni yani hao ndo mambo yangu, mambo kama yale kutoka nayo Chris ndo mambo yangu. Kwa hiyo kama mtu atataka kubisha aniletee posti ya vazi la aina hiyo Tanzania ambalo 2022, kabla 2022, 21 kushuka chini huko, kama kuna mtu aliyefanya hicho kitu, kama ni post na nini alete kwamba Beka ulimkopi mtu fulani. Sikumkopi mtu bro, wala sijakopi hata mbele. Yaani nilikaa tu mwenyewe nikasema nikibuni hivi na hivi kitu kinaweza kuwa na impact kubwa na watu wakakikubali. Kwa hiyo watembelee kwenye page yangu Beka 360 wataona ile post 2022. Bahati nzuri ipo, haijafutika yani. Yeah.
Unaweza kaipini kabisa.
Yeah, no, siwezi kuipini. Lakini uhalisia kwamba ndio hivyo. Basi nitaipini ili watu waione.
Okay.
Yeah.
Sawa, mwisho kabisa nataka tuzungumzie issue ya thamani kwa sababu hapa ni dollar dollar bills kwenye refresh tunazungumzia mtonyo nini, fashion ilikuwa kiasi gani. Before sijaenda kuongea na Chris na mtu ambaye nimemvalisha nikajua kwamba wao wametumia kiasi gani. Nataka nijue wewe kuanzia juu mpaka chini, mask ile, suit ilivyokaa yote full na zile gloves, ilichukua kama kiasi gani cha pesa kuwa vile?
Pale pale kibongobongo ukithaminisha inakuwa sio kiasi kikubwa sana, ambacho ile kibiashara nikikitaja direct nitakuwa nazingua, lakini kwa nje zile pale mimi kuna jamaa nawauzia wako nje. Kwa hiyo kuna mshikaji sitomtaja, lakini kuna mshikaji waga namuuzia ambayo ile mask tu ni waga namuuzia $45 mask peke yake. Kwa hiyo ukiweka suti waga $150. Alafu ukiweka viatu jamaa waga kuna aina fulani ya fashion ya viatu ana nani. Kwa hiyo viatu siwezi kuvizungumzia kwa sababu waga simuuzii viatu, lakini suti na ile maski na nini gharama zake ndio hizi hapo ya.
Okay. Sawa, basi nishajua gharama yake, nataka nijue nao pia watatumia gharama gani. Then baada hapo I hope pia haina ubaya. Si ndio hivyo?
Ya, haina ubaya, sio kwa ubaya, yani kwamba simchukii mshikaji Wekisha ya Chris na kuaminia ni wewe ni Mnyamwezi haya. Kwa hiyo hivyo ni.
Okay.
Ya, sio kwa ubaya.
Sawa, tunawishi kuona hizi challenge za watu wakivalishana nini, watu wanatokea kinyamwezi zaidi, au sio bana?
Ya, na naahidi kama litatokea tukio jingine ili kuaminisha kwamba mimi ni mbaya, naweza nikavaa mwenyewe au kuna star tu yeyote msanii nitaonesha kitu cha kitofauti tofauti na kile pale. Yeah.
Sawa, kwenye ile picha ya 2022, ile ni nani? Ni wewe au nani?
Yule ni mimi, alafu nilikuwa na modo fulani wa kike, nilikuwa ni yeah, kwa hiyo nilifanya katika ile ilikuwa ni idea ya Valentine Day ambayo ujue siku hizi wadada wanakuwa na mazingira yao. Kwa hiyo unakuta anakuwa na sponsor ila pia na mchizi wake. Kwa hiyo katika content ile ni kwamba mimi nakuwa sifahamiki, ila mchumba, yani mchumba yeye ndo anakuwa na siri, anamficha, labda sija kaibiwa, labda ni sponsor, lakini ilikuwa ni idea fulani ya Valentine Day ambayo uliona pale kuna ua nimeshika pale. Alafu design kama nampa mchumba. Kwa hiyo ilikuwa ni idea fulani ya Valentine Day, lakini kumhide mpenzi wako, yani usije ukaibiwa.
Shout za kutosha ziende kwa watu wote ambao wamefanya show hii uipate kwa vizuri kabisa. Hapa nazungumzia watu behind the camera. Rama yuko kwenye kamera namba 1 anatisha kuhakikisha kwamba engo zote zinazingatiwa kwenye upande wa sound. Tunaye Stanislaus leo amepiga, wanahitaji kile kitambaa durag. Sasa jamani hizo nywele mbona ni nyingi sana. Producer wetu Mchizi Kichizi anatisha kinoma noma. Brother hapa Museveni anatisha kinoma noma, wakina Latifa wa TX, wakina Kiz, wote ambao wanahakikisha kwamba
Usimsahau DJ Aflex.
na wote ambao wanahakikisha kwamba hii show unaipata vizuri kabisa. Aflex anatisha kinoma noma. Mimi nakwambia Aflex ndugu yangu, ukiwa haupo hapa maneno ni mengi sana. Mimi sio mnafiki, nitakwambia hapa. Wanasema oh, yule DJ mwingine basi awe anakuja hapa siku zote. Awe anakuja siku zote.
Kweli mimi Aflex siwezi nikakuwa hivyo, siwezi kuwa.
Hizo kudele zinazopigwa rafiki yangu.
Siwezi nikakuwa.
Kaangalia show ya jana. Kaangalia.
Eh bwana, si hatuna la ziada. Mimi naitwa Mchaga OG, the most handsome presenter.
Ehe.
Ukiniita handsome la Mchaga utakuwa hujakosea. You feel me?
Kaila Medi.
Don't miss Refresh every Monday to Friday, 6 p.m. on Wasafi TV.